فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Mwingine anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada yangu mimi na dada yangu sisi baba yetu Mkristo na mama yetu na mama Muislamu na sie Waislamu, ila dada yetu mkubwa yeye Mkristo amefata dini ya baba. Je, inafaa sisi kuishi naye na kushare naye vitu? Naomba jibu kwa ufafanuzi kama inafaa ama haifai. Kwanza kwa la kusikitika ni kwamba hiyo kwamba Mkristo kamuoa Muislamu, jambo ambalo kwamba haliruhusiwi katika Uislamu. Mwanamume asiyekuwa Muislamu haruhusiwi kumuoa mwanamke ambaye kwamba ni Muislamu. Mwanamke wa Kiislamu haolewi isipokuwa na Muislamu tu. Isipokuwa mwanamume wa Kiislamu ndio karuhusika kuoa mwanamke wa Kikristo au mwanamke wa Kiyahudi. Lakini katika madhehebu ya Ibadhi kuna masharti maalum, kwa maana kwamba masharti hayo leo duniani hayapo tena. Kwa hivyo kwa leo katika madhehebu ya Ibadhi wanaona kwamba haifai mtu kumuoa Muislamu, kumuoa Mkristo wala kumuoa Myahudi. Ala ayati hal, hayo mengine ni mambo ya naam. Tuje katika swali lako, kushare naye vitu unaishi naye katika dunia ndugu, hakuna mushkila katika mambo ya kidunia yote mnashare, hamushare katika mambo ya ibada tu, lakini katika mambo ya kidunia kama yeye ndo ni ndugu yako na dini yake nyingine, taban chukua nafasi hiyo kumnasihi na kumfahamisha Uislamu uzuri wake na ukoje, na umlinganie katika Uislamu. Lakini si kwamba itakuwa ni haramu kushare naye vitu ikiwa huyu dada yako hapigi vita Uislamu, iko yeye kana dini yake mwenyewe anaabudu kwa namna anavyojua mwenyewe basi, lakini iko anapiga vita Uislamu, la, huyu anatengwa na anapigwa vita naye vile vile. Lakini kama hapigi vita Uislamu, mtashare mambo yenu ya kidunia, hakuna mushkila wowote. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.